Naam, shughuli za ibada zilisitishwa katika kanisa la Christ Impact Ruiru, kaunti ya Kiambu baada ya kundi la waandamanaji kuingia kanisani na kuzua rabsha wakimlaumu mchungaji wa kanisa hilo kwa tuhuma za ulawiti miaka miwili iliyopita.
Na mchungaji huyo ambaye kufikia sasa hajapatikana anatuhumiwa kuwalawiti wachungaji wenzake na wanabodaboda huku akikwepa mkono wa sheria.
Na polisi walilazimika kutawanya kundi hilo la waandamanaji waliokuwa wamejawa na hasira.
Inasemekana waathiriwa kadhaa kufikia sasa bado wanapokea matibabu huku wengine wakiuguza maumivu ya upasuaji baada ya kulawitiwa.
Victim wa kwanza akatuonyesha kwamba ndo hizi risiti zangu, ndo haya makaratasi ya hospitali na kufuatia zile surgeries ambazo amepitia. Ndo sasa sisi wenyewe tukaona kwamba kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya.
Ningependa kuambia makanisa, tafadhali, mapasta wale wabaya, acheni kujificha kwa makanisa kwa sababu mnaharibia kanisa zingine zile mzuri.